Ni asubuhi njema na ya kupendeza. Ikiwa ni siku ya Disemba 17, siku chache tu kumaliza mwaka wetu 2019. Na somo hili tutakuwa na somo zuri sana lisemalo fidia isiyotarajiwa.
Fidia isiyotarajiwa.
Utakuwa nami Tunu Tobe pamoja na
Agrey Thomas.
tuombe. Asante Bwana kwa asubuhi njema ya leo. Tunakwenda kujifunza neno lako, kapate kutuongoza katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen. Waefeso 6 mstari wa 8. Kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana.
Oh, akati natafakari maneno haya fungu hili, ikabidi sasa nijue, nikapata na shauku sasa. Mmelejea anamaanisha nini? Anataka atufundishe nini katika siku ya leo?
Yeah.
Kuwa nami. Anaanza kwa kusema, katika maisha haya kazi yetu kwa Mungu mara nyingi huonekana takriban haina matunda. Jitihada zetu za kutenda mema zinaweza kuwa na bidii na uvumilivu, na bado tunaweza tusiruhusiwe kushuhudia matokeo yake. Kwetu jitihada zaweza kuonekana kama zimepotea, lakini Mwokozi wetu anatuhakikishia kuwa kazi yetu inakumbukwa mbinguni. Oh, na kwamba fidia yetu haitakosekana.
Amina. Hebu jifunze kwa yule mjane maskini aliyezitupia senti zake mbili kwenye hazina ya Bwana. Alijua kidogo juu ya alichokuwa kikifanya.
Oh,
Kielelezo chake cha kujitoa nafsi kimegusa na kurudia kugusa maelfu ya mioyo katika kila nchi na katika kila kizazi.
kumbe
Kimeleta kwenye hazina ya Mungu zawadi kutoka kwa watu wa hadhi ya juu na ya chini, matajiri na maskini.
na chini. Oh, kwa maskini.
Kimesaidia kuendeleza kazi ya utume, kujenga hospitali, kuwapa chakula wenye njaa, kuwapa nguo walio uchi, kuwaponya wagonjwa na kuhubiri Injili kwa maskini.
Oh, wagonjwa, yeah. Oh.
Watu wengi wamebarikiwa kupitia tendo lake lisilo na ubinafsi.
Unajua ni kitendo kidogo sana, eh? Kile kutupia senti 2. Unajua Yesu alisema kwamba ilikuwa ni kikubwa, alikuwa ametoa kitu kikubwa kuliko wale watu wote waliokuwa pale. I say, ni jambo la pekee sana. Lakini katika siku ya Mungu ataruhusiwa kuona utendaji wa mvuto wake kwa nyanja hizi zote. Hali kadhalika kwa zawadi yenye thamani ya Mariamu kwa Mwokozi. Ni watu wangapi wamevuviwa na kumbukumbu ya kile kibweta cha marashi kilichovunjwa na kutoa huduma ya upendo, na atafurahi kiasi gani atakapokuwa akiyatazama haya yote. Oh.
Amini nawaambieni, Kristo alisema, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Ehe. Oh. Akitazama wakati ujao. Mkubwa sana.
Kwamba Mwokozi alizungumza kwa uhakika kuhusu Injili yake. Ilitakiwa kuhubiriwa katika ulimwengu wote Injili hii, na kwa kadri Injili ilivyopanuka, zawadi ya Mariamu ingetawanya harufu yake na mioyo ingebarikiwa kutokana na tendo lake lisilofahamika.
Wow. Tena falme zitainuka na kuanguka. Majina ya watawala Agrey na washindi wa vita yatasahauliwa, lakini tendo la huyu mwanamke halitafutika kwenye vitabu vya historia takatifu.
No. Kabisa. Alitasahulika kabisa.
Kibweta kilichovunjwa kitaleta simulizi la upendo mwingi wa Mungu hadi mwisho wa dahari.
Rafiki, hebu sikiliza sentensi hii yenye faraja katika maisha, kwamba kila msukumo wa Roho Mtakatifu unaowaongoza wanadamu kwenye wema na kwa Mungu unaandikwa kwenye vitabu vya mbinguni.
Ehe. I say.
Na katika siku ya Mungu kila mmoja aliyejitoa mwenyewe kama chombo cha utendaji wa Roho Mtakatifu, rafiki, ataruhusiwa kutazama kile ambacho maisha yake yalisababisha.
Ehe. Ehe. Amina.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, fidia isiyotarajiwa. Matendo yako leo yaweza yasione matunda yoyote yale, lakini mbinguni yana kumbukumbu, na siku moja utaona matunda yake.
Amen.
Ubarikiwe na nikutakia asubuhi njema.
Asante kwa heri, ulikuwa nami Tunu Tobe pamoja na karibu katika somo la kesho lisemalo shughuli katika nchi mpya.
Agrey Imbo katika nchi mpya.
Karibuni na kwaherini.
Bye.